Mimi ndo mwenye mamlaka ya kuamua kwamba uolewe au usiolewe.
Kwa nini baba unasema hivyo? Wakati maandiko ya Mungu yanasema binti akifikia umri wa kuolewa na kama yeye mwenyewe ameridhia, ruksa kuolewa.
Hilo unalisema wewe, lakini kwangu mimi binti yangu hawezi kuolewa na mtu yoyote yule isipokuwa mimi tu.
Baba, hivi unakisikia unachokiongea? Eh? Hivi wewe ni baba yangu kweli? Hii inawezekana vipi baba kumwoa binti yake wakati maagizo ya Mungu yanasema tuwatii wazazi wetu, lakini tusiwatii wazazi kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu?
Mwasi, siwezi kuruhusu urembo wa binti yangu uguswe na mwanaume yoyote yule tofauti na mimi.
Baba, hii ni haramu. Inawezekana vipi baba kumwoa binti yake? Na isitoshe wewe ni kiongozi wa dini. Unahisi jamii itatuchukuliaje baba? Mbona kama unataka unipe mzigo ambao sitoweza? Hii inawezekana vipi baba kumwoa binti yako? Eh?
Unapaswa kutii kila nitakachokizungumza, na kama utakataa basi utajuta. Hivi unafahamu mpaka sasa dada yako yuko wapi?
Dada yangu alishafariki na tayari tushamzika.
Hapana, dada yako yupo. Twende nikakuoneshe. Pita hapo kwenye mlango.
Mbona sioni njia?
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Ina maana kweli baba alikuwa anamaanisha dada yangu yupo hai? Hii inawezekana vipi?
Ndiyo mdogo wangu, wala usipate tabu sana juu ya maswali yako. Mimi kweli ni dada yako.
Dada, kumbe bado uko hai unaishi? Hii inawezekana vipi?
Niko hai mdogo wangu.
Dada, hii inawezekana vipi mimi kufika hapa kwa muda mchache tena ambao hujazidi hata zaidi ya dakika 5?
Hizi ni nguvu za giza, na huku baba amekuleta huku, atakuwa na jambo lake tunajua.
Dada, wewe ulikufa lakini au nitakuwa naota?
Ni kweli mdogo wangu, mimi nilishakufa katika ulimwengu wa kidunia, lakini kwa sasa naishi katika ulimwengu wa nguvu za giza, mdogo wangu mimi.
Lakini kwa nini mzazi anafanya yote haya kwa binti yake? Kwa sababu gani hasa ya msingi?
Qala alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana minad dallin. Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني.
Shahzadi. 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 Naomba ufunike hicho unachokifanya.
Imamu Mchawi.
Kwanza umekosea kufika bila salamu. Sisi kama Waislamu, unapofika nyumbani kwa mtu unatakiwa uanze na salamu. Na isitoshe hii ni Qur'ani tukufu. Inaposomwa fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, inatakiwa kusikiliza na kunyenyekea ili upate kurehemewa.
Imamu Mchawi.
Sijaja hapa kwa niaba ya kukusikiliza. Nimekuja ili unisikilize mimi.
Na kusikiliza.
Sihitaji muoe binti yangu.
Imamu Mchawi.
Labda nikuulize swali. Kwa nini simuoe? Kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo lolote. Yule ni binti yangu. Hafai kuolewa na mtu yoyote, na mimi ndo mwenye mamlaka.
Sawa. Lakini nadhani umefahamu pia sheria ya dini. Sidhani kama kuna tatizo lolote ambayo itapelekea wewe kunizuia kumuoa binti yako. Hali ya kuwa tumependana muda mrefu sana, na hilo nalifahamu vyema tu. Sijaona kama nimekosea upande wote wa sheria mpaka ipelekewe kunizuia kumuoa binti yako. Na ndoa yetu ni kwa ajili ya Mungu na si kwa ajili ya kumridhisha yoyote.
Kwa hiyo wewe ndio unaijua dini sana. Unaijua dini kuliko watu wengine. Sasa nisikilize. Binti yangu ameenda Arusha, na atakaporudi hataongea tena na wewe. Yaani inamaanisha baada ya kurudi hapa hatakubali kuolewa na wewe.
Ameenda Arusha? Saa ngapi? Wakati muda sio mrefu mimi nilikuwa naongea na Mwasi. Nimekuwa naye na tumeachana muda sio mrefu. Alafu cha kushangaza, inawezekanaje ndani ya muda mchache awe ameshaondoka Dar na kufika Arusha? Au labda naota.
Wala hauoti. Huo ndio ukweli. Shahzadi, nisikilize. Naomba ukae mbali na binti yangu kwa hiari yako. Tofauti na hivyo nitakufanya kitu kibaya sana. Hapa simzungumzii Mungu. Kama ni huyo Mungu ni Mungu wako wewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Baba alinitaka mimi kimapenzi, tena alitamani kunioa mimi, na pia nilikubali. Mwisho wake nikatembea naye. Haikutosha, akadiriki mpaka kumuua mwanaume ambaye nilikuwa nikimpenda mwenyewe kwa dhati. Baba yetu ana nguvu za giza, tena zilizoelekezwa kutembea na mabinti zake mwenyewe, wakuzaa mwenyewe toka kwenye tumbo lake, kwenye kiuno chake mwenyewe. Haya ni maelezo tu machache, bado sijakupatia siri nzito aliyoifanya baba yako. Utajua kila kitu.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Umefuata nini hapa Kakoso?
Rozi, kuna kazi nahitaji kukupa.
Kwa nilivyo tu kuona kwa ujio wako, najua tu kuna kitu nakihitaji. Haya, ni kazi gani tena hiyo?
Vizuri. Asante kwa kunielewa. Rozi, sisi tupo wachawi wengi sana pale msikitini, na mimi ndio kiongozi mkuu wa msikiti. Ila kuna kijana mmoja anaonekana na imani ya kweli. Sasa kama unavyofahamu Waswahili wanavyosema, uzuri wa mwanamke ni ushetani. Nilikuwa naomba utumie ushetani wako kuweza kumtoa yule kijana katika imani, na ikiwezekana uweze kumuingiza katika zinaa. Naamini ukifanikiwa hilo, itakuwa rahisi sana mimi kuweza kukamilisha kazi yangu.
Kakoso, Usijali kuhusu hiyo. Hiyo ni kazi ndogo sana. Nitatafuta nguo zozote za kumtegatega yule jamaa na ninahakikisha ataingia kwenye 18 zangu. Alafu kingine, nitahakikisha naingia kwa kigezo hicho hicho cha dini, ili akiingia tu kwenye mtego amsahau kabisa Mwasi.
Vizuri sana. Nimefurahi kuona kwamba umejua ni kitu gani ambacho nachohitaji.
Haya, kwa sasa unaenda wapi?
Tuna kikao na wachawi wenzangu. Leo kuna mtu anatakiwa afe ili kusudi tuweze kumuuza.
Kakoso. Wewe leo hii unapata dili unashinda kunishirikisha mimi na unajua kabisa sina pesa kweli?
Hapana, sina maana hiyo Rose. Deals ziko nyingi sana na usijali utapata. Kama unavyofahamu kwamba huu ni mwisho wa mwaka, na mara nyingi mwisho wa mwaka kama huu huwa tunautumia kutoa kafara watu kwa kutumia ajali. Kwa hiyo usijali, nitakupa dili na utafanya.
Haya, sisi tupo.
Sawa, siku njema.
Karibu.
Haya.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Astaghfirullah. Imamu Mchawi.
Kwa kulinda maisha yako, we nenda tu kaolewe na baba yako, maana tutakuja kuisha wote. Natamani wewe ndio uje kuwa mshindi, maana nimekupatia hii siri kwa ufupi. Haitaki kupaniki wala kuwa na hasira. Huwezi kuishinda hii vita, maana hii vita ina siri ngumu sana katika ya maisha. Kwa hiyo cha kufanya, subiri tu muda ufike wa kuondoka.
Dada, lakini nitaumia kama usiponipa siri hiyo. Utakuwa umeniweka mimi kwenye mafumbo na sitajua wapi pa kuanzia sasa mimi.
Hapana, wewe nenda tu.
Dada, nimekukumbuka sana mdogo wako. Nasikia furaha kujua kama unaishi tena, kumbe bado unapumua.
Mwasi mdogo wangu, wewe nenda tu, maana najua hautoniona tena, na njia uliopitia baba hata kuruhusu tena upite tena kuja kuniona mimi. Alitaka tu kuonyesha ukuu wake wa kazi alionayo, ili kusudi uingie kwenye 18 zake.
Dada, nakuahidi mimi Mwasi nitapambana hadi nikutoe huko ulipo. Haiwezekani, sitoruhusu iwe leo mwisho mimi kukuona. Nitapambana dada, nakuahidi. Nakuahidi nitapambana dada yangu, nikutoe kwenye ulimwengu wa giza.
Hilo mdogo wangu halitawezekana tena. Njia kuu ambayo inaweza ikamfanya baba ya kupasa umuue baba. Najua we mdogo wangu Mwasi una roho ya huruma, huwezi kumuua baba, lakini yampasa afe.
Lakini nimekukumbuka sana. Kuna vitu vingi natamani tuendelee kuzungumza dada yangu. Bado umeniacha njia panda. Lakini nakumbuka mara ya mwisho kabla hujapatwa na umauti, kuna kitu ulitamani kuniambia. Bado sijajua ni kitu gani dada. Tafadhali naomba uniambie mdogo wako, kwa sababu najua kuna kitu ulitamani kuniambia. Hatimaye kuzungumza ukashikwa na umauti, na hapo ndo ilikuwa mwanzo wangu na mwisho wa kukuona dadangu.
Kwa sasa haina haja tena ya kuendelea kutaka kujua chochote tena. Naomba uondoke. Ondoka.
Imamu Mchawi.
Ndugu yangu, hivi vitu ndani yake kuna ushirikina. Yaani utake hivyo usitake hivyo, yaani hapo ni ushirikina mtupu. Ukimwona mtu anaongea maneno hayo ya kujiamini, anajigamba sana, huyo mwanga.
Huyo ni mshirikina tu, hana kazi nyingine yoyote ndugu yangu, jihadhari hapo. Jihadhari, utapotea. Oho.
Njenje, sikutegemea maneno ambayo unaniambia. Unajua Uislamu tunafunzwa kuwa ad-dinu nasiha, dini ni kushauriana. Siwezi kukuletea mada kama hii unipe ushauri afu nishauri mambo ya kijinga. Sikutegemea kwa kweli. Mimi kuhusu baba wa Mwasi sina tatizo naye, kwa sababu nazingatia kila kitu kufuatana na sheria ya dini yetu. Nimefika, nimeridhiwa na baadhi ya watu wa familia, inatosha. Na ndo dini inavyotuelekeza, idha jaakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, akija mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia, basi inatosha. Lakini yeye ananijia mimi na vitisho, sijui niachane na masuala ya dini, sijui anataka niwe mshirikina, niache binti yake.
Sikiliza nikwambie Shaza. Mimi nakuelewa sana na sina maana hiyo ambayo wewe umemaanisha. Ila ndugu yangu, dunia sasa hivi hii unavyoiona imejaa ushetani. Ni kweli Mungu yupo, hatukatai, lakini ushetani umekithiri kizazi hiki cha sasa hivi. Afu wachawi watoto wadogo na wengine wafupi wafupi, yani ukikutana naye wala umzanii. Kwa hiyo nachokuomba ndugu yangu, kaa nao mbali, eh? Mimi nakushauri kama ndugu yako, rafiki yako, tupite pite kwa wataalamu upate dawa, ujigange kaka, utakufa wewe ujue mimi nitapata hasara, eh? Mungu yupo, lakini huyo Mungu simkumbatie hivyo. Mungu mwenyewe alishatuasa, alisema kabisa inshallah inshallah nyingine hizi tutaenda motoni. Yaani wewe mtu kakugusa hivi inshallah, mtu kakupiga kibao inshallah, mtu kakota mtama inshallah. Kuna vita nyingine unavaa msuli. Achana na inshallah. Umeona ilani huko? Hajasema inshallah huko. Huko anazituma tu. Hajasema inshallah. Kuna wakati mwingine pambana, simama, pambana ndugu yangu, eh? Wewe mimi nakushauri vitu vya maana na vya msingi, wewe unanichukulia mimi poa. Yaani mtu aje nyumbani kwako amchukue mkeo, wewe unaona afu sema inshallah, utegemee unaenda peponi. Kaka, inshallah hiyo unaenda motoni.
Yaani mimi siamini kwenye hilo kweli.
Mungu mwenyewe ametufundisha tupambane, ndio maana akasema nendeni mataifa kwa mataifa mkasome. Kwani alikuwa hana uwezo wa kukuletea tu elimu chumbani kwako? Pa, hiyo hapo. Kasema nitafuteni.
Njenje, hebu tulia kwanza. Sasa kitu ambacho natakiwa ujue Njenje, mimi siamini kwenye ushirikina wala masuala ya kiganga. Sawa? Mimi ninajua Mungu yupo na ndo anayefanya kila kitu. Na ukiendelea na hii hali, kama usinisogelee tena, kwa sababu nimekushauri muda mrefu sana mambo ya imani, nikajua labda umebadilika. Lakini leo kwa mara ya kwanza na kuomba ushauri, unanishauri mambo ya kijinga. Hivyo ukiwa utaendelea na hii tabia, usinisogelee tena, maana hakuna faida ya kuwa na rafiki ambaye si mwelewa kama wewe.
Wewe jidanganye. Jidanganye. Watakupiga chuma. Sasa bwana Kakoso, mimi nimelifanya lile jambo la kumweka katika majaribu bwana Shaza. Namtia kwenye majaribu kweli kweli, lakini yule bwana anajifanya mgumu. Anajifanya Mungu yeye kama mjomba wake. Anasema yeye sio ana imani, sijui yeye anamwamini sana Mungu, sijui yeye swala tano. Sasa mimi namwambia wewe swala tano vipi? Eh? Sisi tunakuhitaji huku, twende nikupeleke kwa mganga mimi ukapate dawa. Anajifanya ana ugumu sana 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 sana. Lakini mimi nakuthibitishia bwana Kakoso, yule niachie mimi. Mimi yule nitamtia katika vishawishi, katika majaribu yule mpaka ataingia kwenye 18 tu. Eti anasema mimi Mungu namwamini. We Mungu ushai kumuona? Eh? We Mungu unamjua? Wewe unamjua Mungu wewe, hata mia una. Kanzu yake ile alonunua mwaka juzi ndo ile ile mpaka leo. Alafu anasema oh Mungu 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 kitu gani? Kwa hiyo mimi nimekuja kwako kukupa hii feedback. Lazima tukae chini tufikirie huyu bwana tunampataje katika chama chetu. Yule ni lazima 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 alale uchi. Lazima yule tumvue zile nguo atembee uchi. Lazima ale nyama za watu. Na tena tunapata na faida. Kuna wakati sisi shughuli zetu tunaenda usiku, yule ana sigida. Ile sigida sisi tunaifanyia manjonjo, inakuwa tochi. Inakuwa taa ile inatumulika, yule tunamweka mbele na komwe lake na ile anatumilikia yule, tunaanza kuona watu wote. Yule ndio maana namtaka mimi.
Tunapataga shida kweli usiku ndugu yangu. Tukienda kwenye shughuli zetu huko tunajikuta mara tumejikwaa kwa sababu hatuna taa. Na taa ndo ile. Sasa tunamshindwaje mfano?
Mimi nakuelewa sana Bwana Njenje. Labda nikwambie kitu kimoja. Katika watu ambao watapata adhabu kali, katika watu ambao wataingia katika madhila, basi na Shahazadi yumo.
Yeah, vizuri.
Nafikiri ataingia kwenye mfumo wangu tu. Hapo ndo atajua kwamba Kakoso ni nani. Mimi nafikiri kwa sasa wewe ungeenda, kwa sababu muda huu, muda wowote ule Mwasi atafika.
Sawa, acha mimi niende. Mimi yule nitafanya kila jambo. Sasa ana imani yeye? Ana imani wapi wakati watu wana nyoka huko, wana magari, wana mahonda, wana pikipiki, wewe una imani gani? Una kanzu moja. Yule lazima aje kwenye chama chetu tumtumie kama taa ya chemli.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Nahitaji kufahamu, upo tayari kuolewa na Kakoso baada ya kujua baadhi ya mambo yangu?
Baba, kumbe ndo umemuoa dada.
Mimi sipo hapa kwa ajili ya kusikiliza kilio chako au hoja zako. Na kuuliza tena, upo tayari kuolewa na mimi baada ya kugundua mambo yangu? Una muda mchache sana wa kuweza kujibu hoja zangu na maswali kabla sijabadilika na kuchukua uamuzi mgumu. Oh. Hauna majibu sio? Basi sawa. Nitafanya maamuzi magumu ambayo naona mimi ni sahihi.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.